Ukisikia mbele daima nyuma mwiko, ni kama ambavyo unaona mtazamaji, ni katika shamra shamra za mashabiki wa klabu ya Yanga Afrika wakiadhimisha ama kuweza kushangilia kurudisha kwa fomu kwa aliyekuwa mjumbe wa kamati ya uchaguzi ama ya usajili wa klabu hiyo ya Yanga, Hersi Said. Leo atarejesha fomu ya kugombea katika nafasi ya urais ya klabu hiyo, na kama unavyoona washabiki wamefika hapa kwa ajili ya kuweza kumsapoti Hersi Said, na bado shamra zinazidi kuwa nyingi, mashabiki wanafurika katika maeneo haya ya Twiga na Jangwani kwa ajili ya kuweza kumpa sapoti Hersi Said. Nikwambie tu anagombania nafasi hiyo yeye pamoja na Dr. Mshindo Msolla. Mambo ni mengi katika viwanja hivi vya Twiga na Jangwani, lakini pia kwa uwekezaji ambao ameufanya GSM Gharib Said Mohamed ni kuweza kuangalia ni namna gani wanaweza kuifikisha klabu yao ya Yanga katika nchi ya ahadi. Tunaweza kusema mpaka sasa Yanga ndio timu ambayo inaazimiwa kuweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu kwa msimu huu. Wamebakisha na pointi 3 tu kuweza kutangazwa mabingwa wa msimu huu wa NBC kwa mwaka 2021 2022. Na shangwe zinaendelea, mashabiki wanaonekana kuwa moto sana katika viwanja hivi ama ofisi hizi za Jangwani hapa kwa klabu ya Yanga, na pia mashabiki wapo hapa wengi sana kwa ajili ya kuweza kumpokea mgombea wa nafasi ya urais Hersi Said almaarufu Injinia. Kwa hakika Yanga wamefanya uwekezaji mkubwa hususan katika mwaka huu ambao wamefanikiwa kuweza kutinga hatua ya fainali katika kombe la shirikisho pamoja na kuweza kuwa na nafasi ndogo tu ya kuweza kuchukua ule ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League. Na kama unavyoona mashabiki furaha ni kubwa sana wakiweza kushangilia kile ambacho uongozi wao umeweza kukifanya na kile ambacho Hersi Said ameweza kukifanya na kuweza kuwapa matumaini makubwa wanayanga kwa ajili ya kuweza kuifikisha Yanga mbali. Tayari mpaka sasa viongozi wanaonekana kuingia katika viwanja hivi vya Twiga na Jangwani hapa Kariakoo kwa ajili ya kuweza kumsapoti Hersi Said ambaye anagombania nafasi ya urais, yeye na Dr. Mshindo Msolla. Mambo ni mengi, endelea kufuatilia Global TV. Mimi ni Khamis Jeyara, yule Mpemba mwenye majina ya Kibrazil.
Leta tofali, leta simenti, fundi kapunguza misumari, sio stress tena. Kupitia Hamidu City Park, miliki nyumba iliyokamilika katika hali ya ubora. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba uliopo Kigamboni Mikwambe, wenye nyumba zaidi ya 2000 na nyumba zilizokamilika ni 130. Timiza ndoto yako kwa kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park zilizozungukwa na huduma zote muhimu za kijamii kama nyumba za ibada, vituo vya usalama, fire stations and police stations, shopping malls, viwanja vya michezo na sehemu za kupumzikia. Malipo ya nyumba ndani ya Hamidu City Park yamerahisishwa. Mteja anaweza kulipa pesa taslim, malipo ya awamu au kupitia mkopo wa benki. Nyumba zote ni salama, kwani zimepatiwa bima ya First Assurance kwa usalama wa mali dhidi ya majanga ya moto au uharibifu wa mali. Diaspora pia wamepatiwa package maalum. Nyumba ziko Kigamboni Mikwambe jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659 500 100 na 0756 580 000.